A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ama ndugu zangu watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu, biidhnillahi alkarim, kwanza kabisa ninakuomba usiache kusubscribe katika chaneli yetu, kulike, kucomment pamoja na kuendelea kufuatilia vipindi vyetu zaidi na zaidi. Walillahi alhamdu, naamini utajifunza mambo mengi na insha Allah utapata faida kubwa sana siku zinazokuja huko mbele. Tuna mipango ya madarasa mazito mazito ya bandika bandua, tena fasulu za kitabibu. Lakini walillahi alhamdu, muda huu wa sasa naomba niwakumbushe jambo. Naomba niwaambie kwamba leo tunakwenda kuleta darsa ambalo litakalokuletea kheri na baraka kubwa sana katika maisha yako. Darsa hili linasema, soma aya hii mara 14 katika chumvi. Aya hii utaisoma katika chumvi mara 14. Basi hakika kwa kuwa majaribio yamekushafanyika na ni aqwalul ulama, basi zitamiminika riziki na pesa kama mvua. Na haya mambo ulama sio waongo kutuelekeza vitu kama hivi, na kuhakikishia fanya kwa ikhlasu inayotakiwa. Walillahi alhamdu, usinisahau wallahi, utanikumbuka. Fanya hichi ninachokufundisha katika siku hii ya leo, hutajutia katika kupoteza muda wako dhidi ya kusikiliza mafunzo yetu insha Allah, kwa uwezo wake Allah. Kinachosababisha watu sisi tufeli katika mambo yetu ni ubishi na kujifanya tunajua hata pale ambapo hatujui. Yaani mtu yeye anajiona anajua tu, au kitu kama akili yake haijakubali basi yeye anaona kwamba hichi kitu sio sahihi, yaani bila kujua kwamba hiyo ni akili yake. Lakini je, akili za mifumo mingine zikoje? Walillahi alhamdu, wale ambao tunakwenda nao sambamba nashukuru sana, na pia nafurahi sana kuona wapo baadhi ya watu ambao clip zetu zote wanazifuatilia. Big up kwenu, hongera sana kwenu nyinyi insha Allah, na tunakuombeni endeleeni kuyafanyia kazi, bila ya shaka mtafaidika na vipindi vyetu kwa uwezo wake Allah insha Allah. Tunasema kwamba usome dua hii, soma aya hii mara 14, lakini dua hii isome katika chumvi. Hakika zitamiminika riziki, pesa kama mvua, kalmatar. Sasa kabla hujaanza kusoma hii aya, naomba nikupe maelekezo ya masharti yake unachotakiwa kukifanya. Basi hakikisha siku moja kabla ya kuanza jambo lako unaolikusudia, siku moja kabla ya kuanza hicho tunachoanza kukuelekeza, basi hakikisha siku hiyo utatoa sadaka. Na sadaka hiyo uitoe mara mbili. Uitoe sadaka ya pesa pamoja na sadaka ya chakula. Chakula inategemea, ukiamua kuchinja mbuzi ukagawa nyama itakuwa bora. Ukiamua kutoa unga na mchele ama ukatoa sukari, ili mradi tu kile ambacho ukimpatia mtu atapeleka kinywani akala, basi hiyo itakuwa ni kheri kwake. Hilo ni jambo la kwanza. Toa sadaka ya chakula pamoja na pesa. Uhakikishe pia unatoa na pesa taslimu kutoka katika mkono wako sambamba na chakula. Hayo ndo masharti ya kwanza ambayo utakayoanza nayo. Lakini pia kadhalika, baada ya kutoa sadaka hiyo, Hakikisha pia unakwenda kucheki katika akaunti yako ya pesa, mathalan kama ni benki au kama ni akaunti ya simu au kibubu. Hakikisha unatazama zile pesa ambazo zimezungukwa na mwaka, yani zimekaa pale pale ndani ya mwaka mzima, hazitoki zaidi ya kuongezeka, yani zimezungukwa na mwaka, yani ndani ya mwaka mzima pesa yako imetunzika pale. Basi ile pesa ipigie hesabu, alafu nenda kaitoe zaka. Toa zaka, zakatul mali. Hakikisha unatoa zaka. Ila hii ni kwa mwenye pesa zilizokaa tu benki zimetulia. Lakini kama wewe hauna pesa hiyo iliyozungukwa na mwaka, imekaa mwaka mzima benki, basi wewe huna hitajio la kuyafanya haya. Lakini hakika itakuwa kama ikiwa ni mwezi wa Ramadhani unafanya hili jambo, basi hakikisha kwamba mwezi huo hautokwisha isipokuwa sharti utoe zakatul fitri. Haya ndiyo masharti ya hichi ambacho tunachokwenda kukufundisha. Kwa hiyo utatoa sadaka, na kama una pesa iliyozungukwa na mwaka imekaa benki, hakikisha unaitolea zakatul mali. Zakatul mali mnafahamu wenyewe namna ya kutoa insha Allah. Unaweza ukatoa ukaenda katika watoto mayatima, ukatoa kwa wajane au kwa watu ambao wanafanya harakati za dini na sehemu zingine zakatul mali wanazohitajika kuzipata. Hilo jambo la pili. Sasa baada ya hapo ukishamaliza yote hayo, kisha sasa chukua chumvi yako usawa wa takribani viganja vitatu vya mikono yako. Chukua chumvi viganja vitatu vya mikono yako. Ukishapata chumvi viganja vitatu vya mikono, kisha chumvi ile nenda kaitie katika kandoo kale kadogo cha lita 10. Tia katika ndoo ndogo ya lita 10 chumvi yako. Ukishatia pale, utakachokifanya maji yale utayafunika na mfuniko wake katika kale kandoo, na kisha utayaacha kwa muda wa siku 3 mfululizo. Maji hayo yaache kwa muda wa siku 3 mfululizo. Kisha siku ya tatu, ile ile siku ya tatu, basi usiku wake wa siku ya tatu, basi utaingia katika chumba chako, sehemu yako safi kwa ajili ya ibada, tandika msala wako safi kabisa, kisha yafungue yale maji utakuwa umeyaweka mbele yako, na wakati huo umeelekea kibla. Utayafungua ule mfuniko wa ndoo ya yale maji, kisha utaanza kusoma Suratul Fatiha mara 7, yani alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka mwisho mara 7. Kisha baada ya hapo utasoma Ayatul Kursi, tukiwa tuna maana ya Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala naum mpaka mwisho, nayo pia utaisoma mara 7. Kisha baada ya hapo utasoma sasa aya hii ambayo tumeisema. Soma aya hii mara 14 katika chumvi. Utaisoma aya hii. Aya ipi hii? Ni hii ambayo inasema hivi: Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha, yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin, wa huwa khairur raziqin. Aya hii inapatikana katika surati Saba aya nambari 39. Inasema qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Hii aya utaisoma mara 14 katika hiyo chumvi, yani hayo maji yaliyotiwa chumvi. Maji yako usitie kitu chochote zaidi ya kutia chumvi tu. Walillahi alhamdu. Baada ya hapo Maji yako utakachokifanya, kwanza kabisa, hatua ya mwanzo, uhakikishe unayakogea. Kwanza kabisa unaanza, kabla ya kukoga, unaanza kusafisha nyumba yako kwa kupiga deki. Yaani utanyunyuzia nyunyuzia katika nyumba, kisha utakuwa unafutafuta. Na pia utanyunyuzia nyunyuzia katika pembe za ukuta. Kama ni chumba umepanga ama chumba na seble, basi utafanya hivyo katika nyumba yako. Kwanza kabisa sehemu unayolala upate kuondosha mabaya, upate kuondosha mabalaa, upate kuondosha manuksi, upate kuondosha mamikosi, na upate kuweka kinga madhubuti kabisa na kinga mujarabu dhidi ya ubaya, ushirikina na uchawi ambao pengine uliwahi kupita katika nyumba yako au ulikwepo katika nyumba yako kwa uwezo wake Allah. Kisha ukishafanya usafi katika ile nyumba yako kwa kutumia maji haya ambayo yamefanyiwa hicho kisomo cha dua, yaliyowekwa siku 3 katika chumvi, yaliyotiwa chumvi kwa muda wa siku 3. Kisha baadaha utakachokifanya sasa, na wewe utakwenda kukoga yale maji. Utakwenda kukoga yale maji na utayakoga takriban kwa muda wa siku 7 mfululizo. Hakikisha kwamba maji haya utakoga kwa muda wa siku 7 mfululizo. Kisha baada ya hapo, wakati ukiwa unakoga, basi unaruhusiwa kukoga sehemu ambayo ni nzuri. Usiende kukogea chooni maji haya. Ukienda kukogea chooni, maana yake utakuwa umeharibu mazingira. Usikogee maji ya dua chooni. Usikogee maji ambayo yamefanyiwa jambo la khairati chooni. Hakikisha maji haya utakwenda. Kwa hiyo usiogee chooni, bali kama unahisi hauna sehemu salama ya kukoga, basi bora ukogee katika beseni, kisha utajimwagia yale maji yatashukia kwenye beseni, kisha yale maji utakwenda kuyamwaga tu sehemu ambayo pengine katika maua, katika majani au katika bustani, hivyo itakuwa ni vizuri zaidi. Kazi hii utaifanya kwa muda wa takribani siku 7 mfululizo insha Allah, lakini bisharti, kwa masharti haya yafuatayo. Wakati unakogea, unaanza ile siku ya kwanza ya kutumia maji yako kukogea, hakikisha unatoa swadaka siku hiyo, kwamba utatia nia yako, utaweka pesa yako pembeni, utakoga maji, alafu utatoka nje, utakwenda utaitoa swadaka yako, na kesho yake tena utafanya hivyo hivyo, utatoa swadaka yako. Sio lazima utoe pesa nyingi au sio lazima utoe swadaka kubwa, hata kitu kidogo tu, angalau uwe umetoa kuisindikiza ile dua yako ambayo imefanya au dua yako ambayo umeifanya katika siku hiyo. Insha Allah biidhnillahi alkarim, yafanya hayo kwa muda wa siku 7, na swadaka yako utaitoa kwa muda wa siku 7, na uwapatie swadaka wenye kustahiki. Kuna watu wengine wasanii, mtu anampa mtoto wake pesa ya shule alafu anakwambia ndo natoa sadaka. Hiyo sio sadaka, hiyo ni lazima, ni wajibu wako. Sadaka ni kile kitu ambacho unachokitoa ambacho sio lazima wewe kumfanyia huyo mtu kitu hicho. Yaani mtu unampa tu bana, hii katumie, lakini haikuwa lazima. Lakini mtoto wako ni lazima, asipochukua pesa kutoka kwako atapewa na nani? Manake hatokwenda shule, manake hatokula, manake hatofanyaje. Kwa hiyo sadaka ni lazima iwe unatoa kwa mtu ambaye sio lazima kumpatia hiyo pesa yako au hicho chakula chako. Kwa hiyo insha Allah toa sadaka kwa uwezo wake Allah, insha Allah mambo yako yatakwenda kuwa safi na salama na yataimarika, na utatengeneza mali na utatengeneza fedha na utatengeneza utajiri insha Allah. Kufikia hapo niseme kwamba ulikuwa nami ndugu yako Uncle K, ila tu nikukumbushe bado tunaendelea kutoa vile vitabu vyetu vya majina 30 kwa yoyote yule ambaye anavihitajia. Inshallah utanitafuta katika nambari zetu za simu za 0713 52 19 44. Inshallah vitabu vyetu vya majina 30 ya Allah, majina ambayo ukiyatumia vizuri yatakusaidia kwa kiwango kikubwa na yatakufanya ujisikie amani, kwa sababu yanakufundisha tiba mbalimbali Za dua. Kila ukilisoma jina hili litakusaidia kwa kitu gani, soma jina hili litakusaidia kwa kitu gani. Majina haya tunayatoa kwa njia ya PDF. Utakuja kwa njia ya WhatsApp kupitia PDF. Njoo kwenye WhatsApp, tutakutumia kupitia PDF, alafu wewe utakuwa unayasoma katika WhatsApp yako, lakini utachangia swadaka kidogo kama vile swadaka ya kutia bando. Insha Allah, kwa uwezo wake Allah, mambo yatakuwa safi na salama. Kufikia hapo, ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu al-maarufu kama Uncle K. Nikuombe wewe ambaye bado haujasubscribe katika chaneli yetu, usisahau kwenda kusubscribe ili mradi kuendelea kupata madarisi mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyafundisha kila siku. Kufikia hapo niseme nikuage kwa kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.